Tuna swala la maombi. Kwa nini tunazungumzia maombi? Taifa bila Mungu haliwezi kufanikiwa, na taifa bila Mungu maadui wataingia ndani ya taifa hilo. Kwa hiyo nchi hii inahitaji watu watakaosimama kwenye zamu na kuomba. Na ukiangalia nchi yetu kama tulivyokaa humu ndani, ni mchanganyiko wa kupendeza, ni kwa sababu tuna amani. Waislamu wanaomba, Wakristo wanaomba, na hii ndo msingi ambao Mungu ametupa katika taifa letu. Unajua, rais wetu amekuwa mtu mzuri, na toka amechukua taifa hili hakuwa mzoefu wa kuwa rais, lakini sasa amejifunza. Ukiwa ndani unaanza kujifunza kufanya mambo, lakini pamoja na kwamba hakuwa mzoefu, lakini leo tumeona tumefika hapa tulipofika, Mungu ameilinda taifa letu. Lakini kuna watu ambao leo kama watu wa Mungu mkoa wa Mbeya tunataka tuwatangazie msamaha. Nchi jirani, nilikuwa nimeomba zile bendera za kwetu. Bendera hizo nilikuwa nimesema kuna watu wanaingia ndani ili watuchokoze, ili watuingize kwenye vurugu. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kiongozi wetu mkuu, rais wa nchi hii, amefunga kinywa chake, amenyamaza kimya, na huo ni ushindi wa Tanzania kwa nchi jirani. Jambo lingine, tunahitaji uvumilivu, tunahitaji kuvumiliana. Watanzania tumezoea kuvumiliana. Uvumilivu ni tunda la Roho, na kwa sababu uvumilivu ni tunda la Roho, tunajua majembe yakiwa pamoja yatagongana. Sisi tumekuwa tunalima na jembe la mkono kule nyumbani, tulipokuwa na tunapolima lile jembe linakuwa na matope mengi, haliwezi kulima. Unamwambia mwenzako geuza jembe lako, linapiga ting ting ting. Sasa jembe linalia lakini kimya kimya, lakini tunavumiliana. Kwa hiyo tunapopiga lile majembe tunaondoa ule udongo, na leo kwa maombi yetu tunakwenda kuondoa udongo utakaotusababisha tusilime vizuri. Jambo lingine niseme, haki huinua taifa. Biblia inasema kwenye Mithali 14:34, haki huinua taifa. Tunapenda nchi yetu, mama yetu amewaamini watu, ameamini idara nyingi, ameamini ofisi nyingi, ameamini viongozi wa dini, kila mmoja afanye kazi yake. Haki huinua taifa. Tuendelee kutenda haki, tuendelee kuthaminiana, tuendelee kushikamana, kwa sababu ndo desturi ya Tanzania. Ningeshauri ofisi zote za serikali, tumeaminiwa kutenda haki, tuendelee kutenda haki.
Naitwa Musa Abdalla Ismaili, mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, katika tukio hili la leo, yeye ameniomba mimi nitoe salamu zake katika maeneo yafuatayo. Kwanza kabisa, anaanza kwa kuwashukuru sana wenzetu wa Jamaati kwa kuweza kulishughulikia jambo hili la kufanya maombi makubwa kabisa katika nchi yetu hii tunapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Anawapongeza sana sana viongozi kwa tukio hili. Lakini pia Mheshimiwa Sheikh wa mkoa amesema nizungumze kwa kifupi sana kuhusiana na namna tunavyotakiwa tuendelee kuizungumzia amani ya nchi yetu, kwa sababu bila kuwa na amani hatuwezi kuyafanya haya yote ambayo tunaendelea kuyafanya. Na ametoa mfano kwamba tayari kwa sisi upande wa Waislamu tumekuwa tuna vipindi vitano vya sala. Watu wanaamka saa 11 alfajiri wanakwenda misikitini, wanarudi wako salama, hawapati bughudha yoyote. Hiyo yote inasababishwa kwa sababu ya amani. Kwa hiyo kama amani hii iko katika sura hiyo, ni wajibu wetu sisi sote tuendelee kuitunza na kuilinda, na ili iendelee Kuikuta na vizazi vingine. Kama sisi tumeikuta, basi na wengine waikute, waendelee na wao kujivunia.
Haya maneno yaliyozungumzwa kwenye mkutano huu yameenda kugusa kila mmoja wetu katika moyo wake, na kama alikuwa na 90% au 80% ya kutenda dhambi, Baba Askofu na mwenyekiti wetu, nina uhakika wa 100% kwamba atakapotoka kwenye mlango huu, zile dhambi ambazo walikuwa wanazifanya za 30% zinaenda kushuka mpaka 50%. Maana yangu ni kwamba viongozi wetu wote wa dini mlioko hapa, tuendelee kuonyana, tuendelee kujengana, tuendelee kuelimishana, tuendelee kutiana moyo. Pale mtu anapofanya vizuri, tuendelee kumtia moyo kama tulivyofanya leo. Pale mwenzetu anapoteleza kidogo akaanguka, kwanza tusimsubiri aanguke, kabla hata hajaanguka, akijikwaa kidogo tumshike mkono kwamba unajikwaa. Na tunapozungumza kujikwaa, tumeshuhudia mambo mengi hata kwenye mitandao. Watu baadhi yetu anasubutu kwenda kwenye mitandao kuitukana serikali, kuikosoa serikali, kuikashifu serikali, jambo ambalo kwa viongozi hawa wa mkoa ninaowaona ambao leo wameamua kutoa tunzo kwa Mheshimiwa Rais na viongozi walioshirikiana kuilinda na kuijenga amani ya mkoa wetu wa Mbeya, hakuna ambaye amethubutu kulitoa neno hata kwa chembe la kuikashifu au la kuisema vibaya serikali yetu. Tumeshuhudia wapo watu nje ya nchi yetu wanatamani kuja kuishi Tanzania, wanatamani kuja kufanya biashara Tanzania. Wapo watu wachache, na mimi nataka tusiwape ujiko hawa wachache ambao wanapita pita kwenye mitandao, wanahangaika usiku na mchana wakiamini kwamba wanaweza wakaikwamisha serikali ya awamu ya sita. Hawa watu kwanza, sio tunasema watashindwa, walishashindwa, kwa sababu kila kukicha serikali ya awamu ya sita inaendelea kutekeleza miradi yake na inaonekana kwa wananchi kwa vitendo.
Kuna mambo yanajitokeza siku hadi siku. Ukitizama mwenye mitandao humu, muna mambo mabaya machafu. Rais wetu wanamchafua, wanampiga na mateke, watu wanatoka nje ya nchi yetu wanakuja kutuchonganisha. Kama nao sisi Watanzania kweli ni wazalendo hapa, tukiwafuata wale watu kama tuko pamoja na wale maadui kutoka nje, na kweli Mungu atawalaani. Naomba ili dua likubalike. Mwenye nia mbaya, mumeomba madua mengi sana hapo, mniko na wasikia. Ni kweli sisi wa Tanzania hatujawahi kuona mtu anamwaga damu, hatujawahi kuona watu wanapigana. Naomba wale watu wanayofanya mambo yao kwenye mitandao, hata serikali labda ingilie kati. Kwa nini wanashindwa vipi? Kwa nini wanamchezea rais wetu? Wanampiga mateke, mara wanavalisha nguo za ajabu ajabu. Watu wanaona hii ni aibu nchi yetu. Sababu gani? Ni nani kweli hao ni Watanzania? Kwa nini wasiwashughulikie? Kwa kweli inaleta uchungu sana Tanzania leo hii igeuke tumwage damu, na haitatokea. Hawa watu wenye nia mbaya, kama Mungu yupo, wanataka kuifanya hii Tanzania iwe mbaya, siku ya kupiga kula watalala usingizi, kuja kuamka kula tumeshapiga, yeye amelala usingizi nao.
Na viongozi wetu wameendelea kusisitiza haki na amani, na asante Mungu atakutufikisha mpaka siku ya leo. Lakini Baba, tunapoishi duniani, yule mwovu shetani anapitia watu wengine kwa kinyume na wengine. Kusoma maandiko yako yanaeleza kwamba hata mtu aliyekosea tupewe msamaha, yeyote awe wa ndani au nje. Mungu, tunapokusanyika tutoe msamaha kwa yeyote yule, ili kwamba nchi yetu ibaki na amani. Maana tusiposamehe tutabaki na mizigo ndani ya mioyo yetu. Tunahitaji tuwe huru kama ambavyo tuliomba uhuru tupate katika nchi yetu hii. Naomba amani yako itawale kuanzia taifa mpaka chini huku, katika jina takatifu lenye uwezo na mamlaka la Yesu Kristo, amen.